Mama Kivumbi, nimekuja kukushtakia mwanao kaniibia. Kanikaba, kaniibia. Upo?
Kakuibia?
Ndio.
Mbona mnapenda kumshtakia, kumsingizia mwanangu nyie? Kila siku Kivumbi, Kivumbi, ile muone hata aibu. Hivi dada, ukijiangalia kwa hivyo jinsi ulivyo kwa urefu, mwanangu atakukaba kweli wewe?
Ndio hivyo kanikaba, kaniibia.
Mimi mwanangu hawezi kukuibia wewe. Mwanangu mimi sio mwizi.
Wewe unamtetea, si ndio? Kwa hiyo mwanao unavyowaza wewe kwamba hawezi kufanya hivyo, si ndio hivyo? Sasa nasemaje? Siku tutakuja kuchukua sheria mkononi. Tutampiga mwanao afe. Wewe si unamtetea mwanao? Si unasema hajawahi kuiba aibi? Taona.
Hayupo humu ndani.
Nimekuja hapa na nitafuta Chala. Ngezekana angwe kinango ngena mzee wa Singeli. Nikamwona nikamkamula nimemwa lala.
Nyinyi kina nani na mmetoka wapi? Eti. Nyinyi kina nani na mmetoka wapi? Eh? Na huyo Chala mnamtafuta wa nini? Mpaka mnanipita hapa mimi mwenyewe niko nje, nyewe mnaingia ndani mnatoka. Eh? Chala kafanya nini?
Sikia, sisi tunamtaka Chala kama ulivyosikia.
Yaani sisi ndo tushasema tayari.
Wa, tuondoke.
Hichi kitu gani hichi? Huyu Chala mwanangu kafanya nini huko alikotoka jamani? Eh? Huyu Chala kafanya nini huko alikotoka? Ah, watu mashetani si mashetani, visheta si visheta, kufuli si kufuli. Mbona siwaelewi kina nani hawa? Chala kashanichanganya, sijui kafanya nini huko alikotoka jamani.
Kivumbi, njoo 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 njoo.
We Chala, wale watu waliokuja hapa kina nani na wanakutafuta umefanya nini?
Akina nani tena hao mama?
Kwao wajui. Kama wajui na mimi siwajui, manake wamekuja hapa wanamtafuta jina Chala. Na we nani? Si Chala wewe?
Na mama pakaja sasa hivi kunishtakia. Umemkaba na umemwibia.
Wewe bi mkubwa hujui mtaani anapenda kunisingizia. Ah, wewe bi mkubwa bwana. Ah.
Ah, wanakusingizia wewe. Sogea. Kwani mimi sikujui? Sogea hapa.
Sogea. Si hapa.
Sasa bi mkubwa unachukua yote, mimi napata wapi sasa?
Wewe usinizingue. Niko sina marejesho ya kikoba. Saa 10 hiyo. Toka hapa.
Mimi najua watu wazee kama ana nongo.
Hivi mjumbe, ina maana anaendelea hapa kitaiki uyajui au uyasikii na kuwaje yani?
Yapi hayo tena? Maana hapa mtaani kwetu kuna mengi.
Watu wanaibiwa, wanabakwa, wanakabwa. Ina maana yani inakuwaje kuwaje yani?
Labda sikiza nikwambie. Hivyo vitu vyote vinavyoendelea mimi navijua. Na hao watu wanaofanya hayo mambo mimi nawajua. Na majina yao yote hapo humu ndani nimeyaweka. Na mengine nimepeka serikali za mtaa. Pale wameyachukua, wamepeka polisi. Kwa hiyo hao watoto sasa kilichobakia ni michakato tu ya kuwakamata kwenda kuwasweka ndani.
Tunapoelekea sasa hivi tutachukua sheria mkononi. Tutachukua sheria mkononi maana tumechoka, tumechoka.
Ah, nimekumbuka mama, sio watatu. Kumbe wale hata usijali, ondoa shaka kabisa.
Niachane nao wasiniumize kichwa. Sasa naomba uwapige biti huko huko. Hapa wasije hapa. Wakija tafanya nimuunguze mtoto wa mtu moto. Kwa sababu nitawaitia wezi watachomwa moto kwa kaja kunitafutia balaa Chala. Unahangaika na vitu gani vile? Sasa nakwambia hivi, wasije tena hapa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ah, sasa kama hamna shida yoyote. Sawa, na mimi nasema hamna shida, ameisha. Ila sitaki nimuone mtu hapa.
Mjumbe.
Karibuni vijana wangu.
Yote alikuwa naongeleka hapa tumeyasikia. Alafu hii 27 kikosi cha watu
Watatu.
Cha watu.
Watatu.
Alafu sikiliza, mtaa wote unatujua. Umesikia?
Mjumbe, jichanganye.
Ujumbe raha yake kuuza viwanja tu. Kizahama gani kuta mimi kuna wenyekiti, kuna watendaji, eh? Lakini zahama nikuta mimi. Ah.
Nimekuja hapa na nitafuta Chala. Geza angwe kinango ngina mzee wa Singeli. Nikamwona nikamkamula nimemwalala.
Wewe kaka, huwa unaelewaga Kiswahili, Kifaransa au Kiingereza? Kwa sababu kila siku naongea neno moja, sikutaki, fanya maisha yako. Kama mahusiano mimi na wewe yalikuwaga ni huko zamani. Tena kibahati mbaya nilikosea njia kuja kwako. Kitu kimoja, fanya maisha yako, niache nifanye maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia.
Sasa mimi nakupenda. Nani nikupenda yana nakulembela. Nani naumila kisa wako.
Hivyo viluga vyako mimi sivielewi. Wapelekee huko watu wa mtaani kwako mkaongea hivyo viluga vyako. Usiniletee mimi siasa hapa. Ndio nimeshakwambia, fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Sikutaki. Nadhani unijui vizuri. Sasa endelea kunichokonoa afu utanijua mimi ni nani.
Ambira na muuni walima kumadaba. Kwa nini mimi wanikataa? Au kisa yule mwimba singeli yule? Mimi kitaiki hakuna sana nijua mimi muuni.
Mama Kivumbi.
Be.
Nimekuita hapa wito huu kuhusu mwanao Kivumbi.
Kivumbi?
Kiukweli mwanao sasa hivi amekuwa tishio na kundi lake. Sasa wewe jirani, tumeishi vizuri, tunafahamiana muda mwingi. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa ajili tu nahitaji umuonye mtoto wako. Huu mwenendo unakwenda nao sio mzuri. Itafika hatua anaingia kwenye matatizo, hali ya kuwa mimi sijakwambia chochote, utaniona mimi mbaya. Kwa hiyo naomba kaa na mwanao, muelekeze aache hizi tabia.
Mbona watu wa mtaa huu mjumbe wampendi mwanangu? Kwa nini kila kitu Kivumbi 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 Kivumbi? Eh? Mpaka wamtoe leo mwanangu kweli?
Mama Kivumbi, haya ninayoongea hapa sio kama wanamsingizia watu wa mtaani, bali na ushahidi nayo. Kivumbi washanifuata hapa yeye na wenzake. Wapo hawa watatu. Wana jina lao wenyewe wanajiita ili majina gani sio namba hizi sio 27. Kitu kama hicho 27 wanajiita. Sasa nikiona 27 nikaangalia watu wenyewe wapo watatu. Lakini wanajiita 27. Hata sielewi ina maana gani hiyo 27. Sasa hii tabia wanakwenda nayo sio watu tofauti tofauti wanakuja kutoa kesi kuhusu wao. Mama Kivumbi, nakuomba tafadhali kaa na mwanao. Achana hili kundi, sio zuri kwake yeye.
Kwa hiyo mjumbe, wewe unaungana na watu wa mtaa huu? Kwa mpaka mwanangu amtoe roho ndo atalizika. Kivumbi, Kivumbi, mbona mimi Kivumbi naongea naye? Mbona mimi mwenyewe tabia sizioni?
Mama Kivumbi, siku zote la kuvunda linaga ubani, na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Leo maneno yangu haya kwako inawezekana akawa kero kubwa sana, lakini ipo siku yatabadilika kuwa dhahabu na utayakumbuka.
Wasichukua demu wangu wewe.
Mimi sijamtoa demu wako. Yaani ilikuwa siku moja ndio nilikuwa siku hiyo mimi aseme. Mimi nisamehe sana, nisamehe. Mimi naomba niondoke jamani, naomba niondoke.
Tafadhali naomba msamehe, hawezi kurudia tena. Usimfanyie hivyo.
Sio nafikiri. Yaani siku moja tu mara hii kidunchu tu. Yaani
Usimuumize tafadhali, nakuomba usimuumize.
mimi naomba niondoke jamani. Nisameheni jamani. Tole sipande kiongozi, nisameheni jamani. Nisameheni mimi hata simu nakupa hela, nakupa kile kibegi kila kitu.
Nakuala.